Ili kurekebisha maisha ya raia waishio tarafani na mji wa Uvira, waziri kitaifa, waziri wa maendeleo vijijini, Mheshimiwa François RUBOTA Masumbuko, kinara wa chama Mouvement Social pour le Renouveau, aendelea na mradi wa kuchimba na kuzisafisha kwa bure mito Mulongwe, Kalimabenge na Rumanga na kadhalika kupitia mashini zilizonunuliwa kwa fedha yake, baada ya mito hizo kusababisha maafa na uharibifu wa vitu vingi mwezi April mwaka wa 2020 katika sehemu hii ya mkoa wa Kivu Kusini. Raia na wenyeji wa maeneo yanayonufaika na kitendo hiki waendelea kuzungumza.
Mimi naitwa kwa jina la Jean Kinyama, mimi ndio president wa curage wa Ravin Nyarumanga, na niko hapa kwa furaha kubwa. Kama jinsi mnavyoona nyuma yangu kuna machine ambayo iko na curage Ravin Nyarumanga ngambo ya chini. Kwa hivyo tuko hapa juu ya kuangalia kwa moyo wa furaha kwa kazi kubwa ambayo Excellence RUBOTA ametufanyia sisi watu wa Ravin Nyarumanga ngambo ya chini. Ametupatia msaada wa curage kwa bure, hatukutoa hata noti moja kwa kusaidia hata mafuta wala kitu chochote kile, lakini amesikia kilio cha watoto wa Avenue ine, Avenue Bralima 1, Bralima 2, Orthodoxe na Avenue Baraka. Tumemlilia na akawa mwepesi kabisa, akawa mwepesi kututumia mashine na wateknisie wote ili waje kusaidia watoto wa kata hizi mbili, Rombe 1 na Rombe 2, ambazo imeathirika kabisa na mafuriko ya mto wa Nyarumanga. Mto wa Nyarumanga unakuwa na siku nyingi kabisa, unakuwa na miaka ambayo imefunga hivi. Ni kusema ni mchanga ambao unakuja na maji wakati wa mvua. Mchanga unatoka huko juu kabisa, kule juu kwenye milima, alafu unakuja na mchanga mwingi. Na kwa hivyo waraia wamejitahidi kutupa hata na mabeshe, lakini havikuwezekana kwa kuwa mchanga ulikuwa mwingi. Lakini tunashukuru leo katika siku hizi Excellence amekwenda kutukumbuka. Hofu yetu kabisa, tulikuwa hatulali. Tulikuwa hatulali kabisa, tulikuwa tunasikia tu toni tu moja ya mvua kwenye manjanja. Tunaanza kimbiza watoto, tunaanza kimbiza vitu, lakini havitoshi. Na wakati mvua inanyesha, tulikuwa hatujui la kufanya. Vitu vingi vimeharibika kabisa. Tumeharibu vitu vingi, nyumba nyingi zimeharibika, mali mingi imeharibika. Hofu yetu kabisa ilikuwa ni kukimbia mauti. Tofauti ya Excellence RUBOTA na wengine iko kubwa, iko kubwa, sijui niseme nini. Tofauti ni kwa wengine tumewalilia, hawakutujali, hawakutujali, walikuja tu wakatizama, lakini hakuna mafanikio. Lakini utofauti ni RUBOTA kurespekte kile ambacho ametuaga na amekuja ukitimiza. Na jinsi mnaona jinsi mashini inawaka inalia, ni anakamilisha kile ambacho ametuaga na amekuja ukitimiza. Na watu wanamrasiria kwamba wako nyuma yake. Tunajua iko kandida katika mji wetu wa Uvira na tunajua tuko nyuma yake. Sauti zetu kwa watoto wakati hizi mbili na avenizi nne, najua sauti zetu zitakwenda kwake. Mungu ambariki na amtendee mema.
Jina langu Rashidi Nanangu, mkaaji wa Avenue Plage d'Or, quartier Nyamianda. E bwana, tunafurahi sana, tunafurahi sana na hatujui tuseme nini kwa Excellence RUBOTA. Tunafurahi sana paske tulikuwa deja tulisha désespéré, tulikuwa tulishaona hapa ni lufu tu, lakini Mungu anamtuma anakuya anatusaidia. Vraiment tuko très reconnaissant na au moment opportun mu Desembre njo atajua kama tulifurahi. Me kabisa anatutoa mbali sana juu tulipima kufanya kila kitu havikuwezekana. Mais grâce ya Excellence François RUBOTA kabisa tunasikia vraiment tuko soulagé na population yote ya Avenue Plage d'Or quartier Nyamianda inamfurahia sana na inampigia asante sana. Hii nyumba ilibomoka depuis mu mai ya avril, ile inondation yenye ilipita mu avril 2023 njo iliangushaka hii, me ilikuwa haianguka sana. Hii ya juzi hapa njo yenyewe naiangusha sana vile, na mwenye nyumba alishaka kimbia kaenda, alikuwa déçu Akakimbia akasema, mie nilikuwa na hii nyumba tu mbele na nyuma ilishaanguka, sina vingine vya kufanya, mi naenda. Tulipima kumwambia tusensibiliser, tutie majiwe, tufanye masaki, havikuwezekana, lakini grâce ya Excellence François RUBOTA tunaona mashine nafike nafanya kazi, vraiment ni soulagement ya kabambi sana kwa population ya Plage d'Or. Bale batu baache roho mubaya, ni bahene ni bajaloux, baache ile roho mubaya. Excellence François RUBOTA anatusaidia sana sana sana, analeta solution ku problème yetu. Haiko problème ya famille moya, haiko problème ya foyer moya, ni problème ilikuwa ni problème générale ya quartier mzima. Yeye analeta solution. Bale batu benye banataka kusema maneno ya ovyo ovyo yenye isikilikani mbele ya Excellence François RUBOTA, mie nabambia hivi, baache roho mubaya, baache roho mubaya. François ni mtu mzuri, analeta solution. Mungu amubariki, Mungu amuzidishie. Meshie kisa vile bakaaji tunasema hivi, au moment opportun tutamuonesha kama alitusaidia. Hiyo ni kweli kabisa, tunamhakikishia kama tutamuonesha kama alitusaidia, juu na mshie tunapaswa kumsaidia.
Kama msemo husemao, kila raia yastahili waongozi wao. Waziri huyo ambaye atajwa mtu wa watu na raia atoa pia mashini hizo ili ziweze kurekebisha hali mbovu yenye mashimo kunako barabara kitaifa namba 5 mji Uvira kwa maslahi ya ustawi wa jamii, jambo ambalo lasifika na watumiaji wa barabara hii.